Inalenga kuwapokea watalii milioni 5.5 mwaka huu, azma kubwa inayohitaji zaidi ya hadithi, uvumbuzi na mshikamano wa kweli. Na kuzinduliwa kwa misururu ya magari ama msururu wa magharibi, safari ya kipekee inayopenya katika utajiri wa asili ya magharibi ya Kenya inalenga kufunguliwa ama inalenga kufungua milango ya vivutio vipya vya utalii. Kenya hai hutambulika sana kwa hifadhi zake maarufu kama madhara ya kuvutia. Lakini mbali na hayo, kuna hadithi nyingine inayosimuliwa na mshindo maji, sauti tamu za ndege, upepo unaobeba kumbukumbu, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gilbert Rono.
Siku yetu ilianza asubuhi na mapema wakati wa uzinduzi wa safari hii. Waendeshaji wa baiskeli na wakweaji mlima walianza kwa hamasa, wakitembea kwa kilomita kadhaa kupitia milima ya Buyanga hadi kufikia kilele, kisha kushuka kwenye njia za misitu kuelekea mto Usiku na chemichemi zake za kuvutia. Lakini ndani kabisa ya msitu wa Kakamega kuna subiri ajabu nyingine. Chemichemi za maji ya Ikungu, maji yake yanabubujika kwa kishindo, yakichonga hadithi kwenye miamba ya kale. Hapa maji na miti huzungumza kwa lugha kongwe kuliko historia. Kutoka angani, msitu huu hutoa hadithi tofauti, hadithi ya kina, tabaka na pumzi. Kamera yetu inapaa juu kwa juu.
We are cognizant of the fact that as a destination, we need to consistently reinvent ourselves by developing new products that attract new audiences to the country. That's why we are here today. The Magical Kenya Trails series has 6 editions that run throughout the year. We did the Heritage Trails in Nandi County in January, and now we are here today in Kakamega, launching the Magharibi Trail Series. Our message to Kenyans is Tembea Kenya. Tembea Western Kenya, come to Kakamega National Reserve. It's a beautiful reserve. There's a lot of activity. We have camping, there's walking, bird watching. There's the Isukhu River, which is here as well. So our rallying call to Kenyans is Tembea Kenya and see, explore the destination. Kenya is a beautiful country.
Katikati ya magharibi ya Kenya upo msitu usio na mfano. Kakamega si wa kijani tu, ni wa kale, ni mtakatifu na umejaa hadithi zinazobebwa na mbawa za ndege na minong'ono ya majani. Huu ndio msitu wa mwisho aina ya Guinea Congolian uliosalia nchini Kenya. Miti mingine hapa ina zaidi ya miaka 200. Msitu huu ni makazi ya zaidi ya aina 380 za mimea na zaidi ya aina 330 za ndege au kipenda nyuni. Kutembea hapa ni kucheza na uzuri wa maumbile.
In Kenya, we've realized that most people they go to the parks to view the big five, the lions, the rhinos, the leopards and all that. But we have a unique thing in the western side of Kenya. We have the forest where you can have to do your trails, safaris comfortably. The weather is very good and the place is quite unique compared to other places. We have accommodation facilities if you wish maybe to come and stay around with the family. We have catering facilities, everything is provided. And also the place is quite unique. We have quite a lot of attractive features around here. We have the Buyangu Hills, where you can view the whole forest at one go. For those who love watching snakes, we have quite a number of snakes here. We have vipers, we have Gabon vipers, we have rhinoceros vipers, rhinoceros horned viper, we have forest cobras, quite a number of several snakes around here, which is also unique. We also have unique trees that are not found in so many other areas, like we have forest mahogany in Kakamega Forest. We have vipers, a lot of climbers around here. And we also have Isiukhu Falls. We have a falls here, very beautiful, that you can come and watch.
Lakini kila lililo zuri halikosi doa.
Msitu huu una changamoto zake.
The population is increasing at a very alarming rate. So we have some bit of encroachment that people are trying to encroach into the park. We also have people who want to get into do illegal logging, charcoal burning, and illegal grazing, getting firewood illegally. Those are the main challenges that we have right now. But we are fencing the forest right now. There's a program going on of fencing the entire forest so that we're able to secure the biodiversity for the future generation.
Na je, jamii inasaidia vipi katika uhifadhi wa msitu huu?
We have a program that we call, we've got a CSR program that Kenya Wildlife Service runs, and we have community benefit sharing. Like right now here, you can see we have guides around here. When tourists come here, when we have guests coming visiting the park, it's not the Kenya Wildlife Service rangers who take them round. It's the community guides. So the money that is paid to the community guide, it rolls back to the community.
Wageni huja kupanda mlima, kupiga kambi, kutazama ndege na kusikiliza sauti zao hapa. Lakini Karen, iwapo msitu huu ungezungumza ungesemaje?
Leave me as I am. I'm supposed to be as natural as possible.
Huenda hiyo ndiyo nafasi ya Kakamega mwangwi wa kale. Unaomba mustakabali bora. Baada ya minong'ono ya Kakamega na mshindo wa chemichemi zake, tulielekea magharibi, tukavuka maji ya ziwa Victoria. Ndani ya kivuko hatukuvuka tu ziwa, bali tulivuka kwenda katika hisia hadi kisiwa cha Rusinga, ambapo anga hukutana na maji na muda husimama. Jua lilipozama, mwanga wake wa mwisho unacheza juu ya mawimbi. Rusinga ilidhihirisha upande wake wa kipekee wa dhahabu, ya utulivu, ya kuguza roho. Karibu na ufukwe kuna kisiwa cha ndege almaarufu Birds Island, hifadhi ya aina ya ndege wanaokula samaki. Hapa maumbile hayapigi kelele, yanapiga miao ya uzuri. Wavuvi wakitupa nyavu, upepo ukipita kwenye miti ya mtini. Rusinga inasimulia hadithi ya amani, subira na uwepo. Safari yetu ikaendelea hadi Homa Bay, katika lulu iliyojificha, hifadhi ya kitaifa ya Ruma, hifadhi ya kipekee ya nchi kavu katika eneo hili na makazi ya Roan antelope waliosalia Kenya nzima. Ikiwa kati ya bonde la Lambwe na milima ya Gwasi, Ruma hufunguka kwa uzuri wa asili ya nyasi za dhahabu, miti ya acacia na utulivu wa pori lisiloguzwa.
I usually do road cycling, but this is also kind of different. We came on a mountain bike because of the wild. It has been a good experience so far. We've seen different types of wild animals and it's been exciting.
Really excited. It's a fundraising trip and they made this incredible trip for us. This is our first cycling day, and we came through Ruma National Park. Absolutely stunning and hard. Not an easy ride, but a really fun ride. Lots of mountain biking and tons and tons of zebras migrating on both sides of us. It was just stunning.
Waendeshaji wa baiskeli na wapandaji pia walihisi uzuri huu wa Ruma. Hifadhi hii pia ni hifadhi ya makao ya twiga, pundamilia kongoni, nyati na zaidi ya aina ya 400 za ndege.
With a size of 120 kilometers square. It's a home to the Roan antelopes. This is the only place where you can find Roan antelopes in Kenya. And the biggest population of Rothschild giraffes in Africa is also found here in Ruma, no any other park. We also have the black and the white rhinos in Ruma National Park and the topis. Those are some of the things that make Ruma Park very unique. And lastly, it's a basin, because if you look at around, it's surrounded by hills, so that tells you that there is abundance of forage material or grass for the wildlife that we have here.
Ni hifadhi ya viumbe na kumbusho la kile kinachoweza kupotea.
Kutoka kwenye miale ya jua, kutoka kwa msitu hadi upepo wa ziwani, Kenya inaonyesha uzuri wake sio kwa hatua, kwa macho na kwa moyo, bali mandhari ya kupendeza. Na safari halisi sio tu kufika unakoenda, ni kujifunza kuona, kusikiliza na kuhifadhi.
Love Kenya!
Na ni dhahiri kuwa kila mzizi, kila wimbi, kila sauti ya pori ni hadithi inayostahili kuokolewa na kuhifadhiliwa ili kuwa kitovu cha utalii. Gilbert Rono, makala Lulu Fiche, katika mbuga ya wanyama ya Ruma, kaunti ya Homa Bay.
Kazi safi Rono, na bila